Watu wengi nyoyo zao zimekufa katika zama zetu, wengi wenye kujiita Waislamu nyoyo zimekufa kwa sababu ziko empty kabisa kwenye jambo la tauhidi. Wallahi, tauhidi imekuwa zero katika nyoyo zetu. Kule kumuadhimisha Allah na kumpenda na kumuogopa na kumdhalilikia, jambo lina upungufu mkubwa kwa Waislamu wengi, na ndiyo maana utawaona Waislamu wake kwa waume wakihaha kutafuta suluhu za matatizo yao kwa washirikina. Watu wanahama miji, Sheikh, kwa ajili ya waganga wa kienyeji. Watu wanapiga mkoa kwa mkoa, wengine wanatembea nchi kwa nchi watafuta waganga. Akamwambia si mchezo, kuna mchongo, kuna jamaa yuko Nigeria hapo anatisha. Watu watapanda ndege waende Nigeria kwa ajili ya mganga wa kienyeji. Watu wanazunguka kwa ajili ya mambo ya shirki. Anaona biashara yake haiwezi kwenda mpaka aroge, bali neema aliyokuwa nayo haiwezi kubakia mpaka akailinde, atafute mganga akaizuie. Mambo ya wanawake kwenye kuwaroga wanaume ili wawapende, wengine wawachukie, kurogana wao kwa wao, wale wakwenza, watu wenye wake wengi, ni jambo limekuwa la kawaida. Yaani Waislamu wanapishana katika milango ya waganga kama wanavyopishana misikitini adi, wengine wakisalimiana sasa, kaka umefika huko? Nani amekupa mchongo wewe? Huyu jamaa si mchezo bwana, huyu jamaa si mchezo. Mimi nina mwaka ndio mtu wangu, mambo yangu clear kabisa. Kwa sababu pale ilikuwa jamaa wakitazama vibaya, wajua mahasidi, watu wanasimuliana nje ya baraza ya mganga namna yule bwana mkubwa anavyowakoga kwenye mambo ya shirki. La, tuyewache hayo, tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala.